Ni siku ya maana sana, kwani ni siku ambayo tuko na vijana wetu ambayo wako kwa Enkipaata, hasa wanakuanga na age set ambayo unaona wamejumuika wakati wamefunga shule. Sasa wamefika hapa kuhakikisha ya kwamba wanapitia ile njia ambazo baba zao na babu zao wamepitia. Na tunashukuru sana vijana wetu kwa sababu ukijaribu kuangalia ni wa vijana ambao wanaenda kwanza shule, alafu baadaye ikifika wakati ya likizo wanakuja kufuata kitamaduni. Na sisi kama viongozi hasa ya kaunti hizi zetu tatu ya jamii ya Wamasai, tunataka watu wetu waweze kufuata zile mila zetu za Kimasai. Tumeionelea kwamba kila mwezi wa nane kila mwaka tutakuwa na Maa Culture Week, na hii Maa Culture Week itakuwa ni siku 4 ambayo tunaenda kusherekea na pia tunaenda kuelimisha watoto wetu kimila yetu ya Kimasai. So kama mwaka huu tulipoketi tuliamua ya kwamba tutakuwa tukienda kwa kila kaunti. Hii mwaka sisi kama kaunti ya Narok tulipewa nafasi ya kuhost moja ama moja ya hapo ya wale za zile siku ambazo tumeiweka, na itaanza tarehe 21 mpaka tarehe 24. Tarehe 22 tutakuwa ama tarehe 21 tutakuwa na governors wote watatu na members of parliament wote ambao wanatoka jamii ya Wamasai, na pia tutakuwa pia na MCAs ambao wanatoka hizo kaunti, tukielezea jamii yetu vile ama ile mpango ambayo tuko nayo kuhusu kimila. Alafu sasa tarehe 22 tumealika His Excellency the President William Samoei Ruto awe pamoja na sisi, na atakuwa na sisi siku mzima tukienda, kwa sababu tutakuwa na activities nyingi. Tutaona wakati ambapo Wamasai walikuwa wanasherehekea, kwa sababu kila sherehe iko na maana yake, na siku hiyo kutakuwa ni siku ambayo tunasherehekea ng'ombe zetu. Masai huwezi kugawanisha na ng'ombe, lazima wawe pamoja. Lakini siku ya tatu ambayo ni tarehe 23, Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet atakuwa pia na sisi siku ya tarehe 23. Alafu 24, His Excellency Mheshimiwa Deputy President Gachagua atakuwa pamoja na sisi pia siku hiyo akifunga ile sasa siku ambayo tumeiweka kama siku za kimila. Lakini sisi Wamasai tunasema ya kwamba imefika wakati ambapo sisi lazima tuoneshe wenye mila ni sisi. So nafikiri ni haya tu ndio nilikuwa nasema, kwa sababu hii bado inaendelea, bado ni sherehe ambayo itafanyika siku karibu 3 hapa pia, lakini hii ni ile tu precursor ambayo tunafanya, alafu sasa tuhame hao vijana wote utawaona huko Sekenani Gate ama huko Maasai Mara tarehe 22.
So today is a very important day for this Maasai community here at Nailare. The ceremony we have today is called Eunoto. And the Eunoto ceremony is perhaps the last stage of initiation from being a young man to being an elder. Those who are here were circumcised a few years ago, and they have been waiting for this time. They have been enjoying one of their best time called Moranism. In the days when they were not in school, this was perhaps their only institution. But we celebrate this because this is a very important day for uniting our people and also for exhibiting our culture. The Maasai culture is the heritage of Kenya. The reason why Kenyans are known for their cultural preservation is not for any other community other than the Maasai. And we want to emphasize the importance of these celebrations because, you know, without culture, people are disappeared. Without culture, we do not have values. And so we want to bring back our values. In these ages, when there are many, many challenges to our youth, a challenge of drugs, drug drinking, and so on, discipline of our community culture plays a very important role. So we want to say today, welcome. We have everybody. We have People from all walks of life, people like our brother here, Morinda, who are from the government, central government, people like MCA and other leaders, former councillors, former leaders, and others who are yet to arrive. This is uniting everybody. It is a day when everybody stops in order to celebrate their culture. And we are all heading there on Sunday and Monday and Tuesday and up to Friday to celebrate this culture of the Maasai. There will be poetry, there will be singing, there will be games, and there will be a lot more that will exhibit what the Maasai man has been and Maasai woman has been. It is a beautiful day to come, and we welcome everybody to come on that day.
Mi ni moja ya wa Council of Elders ambaye sherehe ya leo ya vijana kufuzu kuwa wazee katika hii rika. Sasa hawa wazee ambaye unawaona hapa ndio wanafanya hawa vijana leo wafuzu, ndio wanakuja kubariki hawa vijana, kuwapea mamlaka ya kwamba wametoka katika stage ya Moranism wamekuwa elders. Na hii sherehe pia wamekaa hapa kwa miaka 2 pia wakifunzwa mambo mengi, mambo ya kukaa na nidhamu, mambo ya pia kuheshimu. Na hii mila iko na faida mbili. Moja, ina promote mambo ya elimu. Pia inasaidia mambo ya mazingira. Ukiona hii misitu, hizi miti haijakatwa, na leo pia wataendelea kupanda miti. Kwa hivyo wanapo fuzu, wanapokuwa hapa kufunzwa, pia wanashauri wengine. Kuna graduates wako hapa wa university ambaye pia leo wana graduate.
Maybe kuna zile kabila zingine unaweza ziomba aje wanaweza kurudisha mila ndio kukuwe na heshima in the country.
Ya, ningependa pia kuomba makabila zingine waige mfano kama hii, kwa sababu kuna ile msemo ambayo inasema mwacha mila ni mtumwa. Ni mzuri pia kuheshimu na kuhifadhi mila zenu. Makabila zingine tunawashauri ya kwamba waweze kurudi kwa mila zao, lakini pia wakizingatia mambo ya elimu, mambo ya dini, pia mambo ya mazingira, kwa sababu mila inafunza, iko na elimu kubwa ya kufanya watu wapate kuwa na heshima, wapate kuwa na utaratibu ya kukaa katika jamii.
Maybe ya mwisho, tunaona next week culture inakuja. Unaona kama serikali inamsupport kwa sababu tunasikia president anakuja?
Ya, kama wiki ijayo tutaanza kuwa na mkutano huko Sekenani ambaye inalete the Maa Nation from all over the world. Watakuwa huko kwa wiki moja kuhamasisha watu waweze kuheshimu na kutimiza mila zao, na hiyo inalete pia jamii pamoja, kwa sababu wanapokutana kuna wale wanatoka Malawi, kuna wale wanatoka Tanzania. Kuna hiyo wiki itakuwa ni ya kwenda kushare zile mila ya ile clan nyingine na ile ingine, na tunashukuru serikali kwa sababu wameweka hiyo idara katika kila wizara ya kusupport mambo ya culture.
Sawa.
Culture is a very critical component that shapes the entire life of all of them. It shapes the social, economic, and political. It even makes and decides how they need to resolve their problems, how they need to nurture their livelihoods in the same way that national governments or the present day governments do the same. And next week, as we go to Sekenani, it is also another situation where Maasai's culture in itself actually exhibits, I think more than any other culture, with due respect, in that when you talk about Kenya, it's just about the Maasai. And in fact, the Maasais, even from the very time of migration from the Middle East, were the first occupants of the entire Kenya, almost 80% of the entire landmass. Maasais traversed in the entire area, even during the 1904-1911 Lenana Agreement that made us go to the Southern Reserve. But realized that Maasais have been very, very hospitable, very, very kind people. And we actually ask all governments, anywhere, anytime, in our country, Kenya, the East African region, the ECOWAS, the COMESA, and even globally, and even the UN, the UNESCO itself. We really want to appeal that they need to do a little bit of support for Maasais, because colonially, the During that 1904-11 agreement by Lenana, Maasais were sidelined in terms of the normal formal education. And I think we are grateful to our government. From the times of independence, a lot is being done about education. But I think we want to appeal to government and any other agencies to come along to assist more Maasais by even giving educational support for overseas, even getting social situations, because we realize our areas are ASAL, that is the semi-arid lands. And recently, you remember the drought was so serious that it almost decimated all our animals. And therefore, I think it's necessary that we get the support. We sink boreholes, create dams, especially now that El Nino is coming. I think county governments and national governments should be able to arrange and make even emergency funds so that quickly dams are made so that by the time we have El Nino, we'll have enough rainfall. So lastly, for my community, that is Ilmoitanik, who are here, and they actually call Ilwasi Nkishu Lengaji Narok. We actually officially, Ilwasi Nkishu Lengaji Narok, is that we want to create a situation through the Member of Parliament, the MCA, and all the leaders to ensure that we get some land aside and then we construct permanent structures of this nature so that when schools are closed around November, we reduce the time of staying, because most of them are also in school, so that we take about 2-3 months as we finish. So we are going to get some land. We'll ask our Honorable Member of Parliament for CDF. We'll also ask the county governments, and then the governor would be coming. We'll ask the national government, Ministry of Culture specific, to see whether they can support the construction of those Manyatta structures so that it reduces the time wastage in schools. So otherwise, everybody is welcome on board, as Mheshimiwa says, and the area MCA, well, welcome on board. We have the best, one of the best cultures also. Remember, Maasais have more than 16 clans. We have about 21. There are 9, there are 7 in Narok, 9 in Kajiado, and then Samburu, Laikipia, James, and even Rendille. So we're actually more than 21. Thank you.